Ushindi wa Waislamu kufikia mpaka mipaka ya China, kufika kule Uislamu na kufika Ulaya na kufika Spain, yote ni kwa sababu Waislamu walipokuwa kitu kimoja ndiyo walipata ushindi huo waliokuwa nao. Na hivyo ndivyo walivyokuwa Waislamu mpaka ikafika karne ya 8. Karne ya 8 akatokea mtu mmoja anaitwa Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Haikuchukua muda mrefu, ikaja karne ya 12 akatokea bwana mmoja anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, karne ya 12. Hawa ndio waliokuja wakasambaratisha kitu kinachoitwa umoja wa Waislamu. Watu waliokuwa wanaamini innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, kaeni vizuri kama ndugu. Undugu huu ukasambaratishwa karne ya 8, ukaja ukaendelea kusambaratishwa tena karne ya 12 na anaitwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hakulikuwa hakuna vidole, huyu ni Shia, huyu ni Suni. Vidole tumeviona ilipokuja karne ya 8 na ilipoingia juzi karne ya 12, ndipo kulianza vidole, yule ni Shia, yule ni Suni, yule ni Salafi, yule ni Wahabi. Ndugu zangu mashekhe wa Kisuni, narudia kusema maneno haya, misikiti yetu ilikuwa haijui kitu kinachoitwa kuteka msikiti. Hatujui huku Sheikh Said, hatujui msikiti unatekwa. Kwanza utatekwa vipi msikiti? Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni nyumba ya Mungu, sasa unaoteka kuupeleka wapi? Kwa hiyo misikiti ya Mungu ni misikiti ilikuwa ni wakusanya shi'atan wa sunnatan wa abadha wa ibadhiya, kulluhum kanu yusalluna fi masjidin wahid biduni aliltifati ila asmaihim wa aqaidihim wa afkarihim wa muntalaqatihim wa tawajjuhatihim. Walikuwa wakiswali misikiti mmoja, mashia, masuni na maibadhi. Hatukujua wakikufurishana na maneno ya takfiri yalikuwa haya hayapo. Hawa ni makafiri, hawa ni watu wa bid'a, haya yalikuwa hayapo. Hatukujua kukufurishana sisi hapa. Masala ya kukufurishana yamekuja na gurupu hili lililoingia misikitini na kufanya mbinu za kwamba mashia watengwe. Na gurupu hili la kushangaza sasa, la kushangaza, muda uniruhusu, la kushangaza katika kampeni kubwa za hilo gurupu linawaambia mashekhe wa Kisuni, msiwaalike mashia kwenye maulidi zenu. Billahi alaikum, kwani nyinyi mnasoma maulidi? Yani ingekuwa masala ni mashia, mabwana wangesema sisi mashia hatuwaaliki kwenye maulidi zetu. Wao maulidi hayafai kwao. Mwisho nataka niwaambieni, na je, kipindi hiki, karne hii ni karne ya watu kunyoshiana vidole ukafiri na usiokuwa ukafiri? Karne hii, kipindi ambacho adui hana habari na ushia na usuni. Adui anatafuta kila anayesema la ilaha illa Allah ammalize asiishi duniani. Hatari leo haiukabili ushia, hatari na wakabilini nyinyi watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatari na wakabili nyinyi, hatari haiukabili ushia. Hivi Waislamu waliouawa na wanaoendelea kuuana na kuuawa Afghanistan ni mashia? Hivi Waislamu wanaouawa na wanaoendelea kufa India na Afghanistan, waanga wa mabomu ya ugaidi, wale wanaouawa ni mashia?
Miaka kadhaa iliyopita wameingia magaidi ndani ya msikiti mkubwa wa Pakistan, zaidi ya ghorofa 2, gari limejazwa mabomu, wakauawa mamiat, mamia ya wanadamu waliokuwa hawana hatia siku ya Aljumaa. Hawa walikuwa mashia? Hawakuwa mashia, walikuwa ni ahlusunna wal jamaa, walikuwa ni wana tariqa. Wameuawa ni kwa nini? Wameuawa kwa sababu ya magurupu haya yaliyoanza kukufurisha watu. Nyinyi wa Tanzania leo mnaishi kwa salama na nawanyosheni vidole, na mnaishi kwa amani, mnajaa misikitini. Leo mimbari ya Kigogo waliohudhuria hapa sio mashia tu, wapo na ahlu sunna hapa, na ninawajua wapo hapa na ahlu sunna. Mnaishi kwa upendo wa Tanzania, naishi kwa amani wa Tanzania. Msikubali magurupu haya ambayo mwisho wake yatakuja kuwafanyeni mshindwe kukaa kwa amani. Nchi yenu inajulikana ni jaziratul amni wal istiqrar, wa asimatukum Darus Salam. Wenu Dar es Salaam ni mji wa amani, watu wake ni watu wanaopenda upendo, ni watu wanaoelewana, ni watu hawajui kubaguana. Mkianza kuachia nafasi hizi, mashia si wenzenu, mashia watengeni, dhambi ya ubaguzi itaendelea kama anavyosema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kesho mtaanza kujiangalia nyinyi masuni, kumbe si kitu kimoja. Nyinyi masuni kumbe kuna Shafi, Maliki, Hanbali, Abu Hanifa. Mtaanza kujitenga, Mashafii peke yao, ma Abu Hanifa peke yao. Mashafii nanyi mtaanza kujiangalia, wa nahnu shawafii aidan lasna kutlatan wahidatan, kumbe sisi Mashafii sio kitu kimoja. Sisi tuna tariqa vile vile. Mashafii kuna tariqatul Qadiriya, tariqatul Uwaisiya, tariqatul Raziqiya, tariqatul Naqshbandiya, tariqatu kadha. Mtaanza kujigawa kwa kitariqa kwa sababu ya dhambi ya ubaguzi. Alafu mtakuja wanakadiria, mtaanza kujigawa. Mtajigawaje? Mtasema kumbe sisi Kadiria sio wamoja, kuna Kadiria Uwaisia na Kadiria Raziqiya. Ndiyo dhambi ya ubaguzi anavyosema Mwalimu Nyerere. Mtaanza kujigawa, ubaguzi ni dhambi. Msilikubali gurupu linaloingia misikitini kuwatenga Waislamu na kuwakufurisha Waislamu. Nyinyi wa Tanzania ni wastaarabu, ni watu wa umoja, ni watu wa amani, ni watu wa upendo, ni watu wa mshikamano. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Waislamu wa Tanzania hususan, endelea kuwafanya kitu kimoja na ni watu wenye kupendana. Mwenyezi Mungu, yoyote anayewatakia Watanzania Waislamu kutengana na kutokuelewana, Mwenyezi Mungu msambaratishe na wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu, vidudu vinavyoingia nchini kwetu malengo yake ni kuwagawa Watanzania. Masuni na Mashia wameanza leo, kesho wataanza kusema wale ni Wakristo, hawa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu, kundi hili lisambaratishe na wala lisifanikiwe. Mwenyezi Mungu, kila anayetakia nchi hii kwa ubaya, Mwenyezi Mungu msambaratishe. Mwenyezi Mungu, nchi hii boresha amani yake, boresha upendo wake, waendelee Tanzania kupendana, wasibaguane kwa dini zao, kwa makabila yao, na wala kwa fikra zao na kwa mitazamo yao.